Tanzania siku ya Jumamosi tarehe 13 mwezi wa kwanza 2018, katika kurasa za mbele kabisa za magazeti haya, gazeti la kwanza kabisa ni gazeti Habari Leo lenyewe likiwa linapambwa na habari kubwa kabisa inasema Shein kama Magufuli, elimu bure sekondari Zanzibar, mvua ya ua vijiji vyazingirwa maji. Wapi huko? Basi nunua gazeti lako la Habari Leo Jumamosi uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti hili linasema elimu yarejesha wasiofikia wastani shule walizotoka. Elimu yarejesha wasiofikia wastani shule walizotoka. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Majimbo matatu kata tano uchaguzi mdogo leo. Habari kamili katika ukurasa wa 8. Na gazeti jingine, gazeti Uhuru Weekend lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Dr. Shein atangaza elimu bure Zanzibar. Ni kwa shule za msingi na sekondari kuanzia Julai mwaka huu. Asema huduma za afya, elimu, maji, umeme zimeimarika. Asisitiza kuyalinda, kuyaenzi mapinduzi ya mwaka 1964. Kamati za bunge kujadili miswada mitatu. Na habari nyingine nasema CCM yatamba kushinda majimbo yote katika chaguzi hizo ndogo. Gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema maamuzi matatu magumu ya Lowassa. Ni yapi hayo? Basi nunua gazeti lako hili la Mwananchi uweze kujua ni maamuzi yapi hayo matatu magumu kwa Lowassa. Trump adai El Salvador Afrika mataifa machafu. Nyalandu Ole Nangole kupata warithi leo katika zile chaguzi ndogo za ubunge na udiwani. Dr. Shein atangaza neema Zanzibar. Na habari nyingine inasema Mrema ataka alipwe shilingi milioni 20 kwa kuzushiwa kifo. Mrema ataka alipwe shilingi milioni 20 kwa kuzushiwa kifo. Airtel wamjibu waziri mpango. Kamati kuu Chadema ya kutana da leo. Hilo ni gazeti la Mwananchi. Na habari nyingine nasema serikali yabuni mbinu mpya kubana watumishi. Basi kujua kwa undani zaidi, basi nunua gazeti lako hili la Mwananchi uweze kujisomea. Gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema mauaji Mara, wawili wauawa kwa kukatwa mapanga, mishale na shoka. SMZ imejenga uchumi kwa miaka mitatu, wasema Dr. Shein. Na habari nyingine nasema shule binafsi zatakiwa kuwarudisha wanafunzi waliokosa wastani wa ufaulu. Na habari nyingine nasema Trump adaiwa kuwatukana wa Afrika, Prim aitolea macho Simba. Na gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema rungu zito latua shule binafsi. Zapigwa stop tabia ya kulazimisha wanafunzi kurudia darasa kwa kisingizio cha ufaulu. Zimo kidini wakaidi kukiona. Habari kamili utasoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe Jumamosi. Zanzibar ilivyopaa miaka 54 ya Karume hadi Shein. Zanzibar ilivyopaa miaka 54 ya Karume hadi Shein. Jela kwa kumtusi DC. Na habari nyingine nasema minada ya mifugo kuimarishwa zaidi. Minada ya mifugo kuimarishwa zaidi. Ofisa ardhi anasa polisi. Habari nyingine katika gazeti nasema Mrema atinga polisi kudai bilioni 20. Habari kamili utasoma katika ukurasa wa 3, ni ile ya kuzushiwa kifo. Baada ya kuzushiwa sasa akaenda kushtaki adai fidia ya milioni 20. Lisu aanza tena miujiza Ubelgiji. Na katika upande wa michezo wa gazeti na ripoti nasema Azam yageuza darasa Simba Yanga itakapokutana na URA siku ya leo, usiku wa leo katika fainali za Mapinduzi Cup. Basi kwa siku ya leo haya ndio magazeti machache ambayo tumefanikiwa kuweza kuyapata. Ili kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa, burudani na mengineyo, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu hii. Asante sana, Jumamosi njema.